Naam, habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Deko B, niko Mianzini, mtaa fulani maarufu sana Arusha. Leo nitakuletea story ya kipekee sana kutoka kwa mzee wangu. Natumaini utajifunza mambo mengi. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, pia usiache kusubscribe chaneli yetu ya Kiswahili. Habari za leo mzee wangu?
Salama, habari ya saizi?
Nzuri kabisa. Majina yako ni nani?
Majina langu almaarufu Babu.
Mzee Babu.
Babu asiokuwa na wajukuu.
Babu asiyekuwa na wajukuu.
Babu asiokuwa na wajukuu, jina maarufu.
E bana, fresh sana. Mtaa wenu unaitwaje?
Mtaa wetu unaitwa Namayana.
Na Mayana. E bana, mzee Babu, hebu tupe kidogo kisa chako. Katika kunielezea kwako kipindi cha nyuma tulivyokutana, ulikuwa na kile kisa ambacho ningesema nisingekuja hapa leo ningetenda dhambi moja kubwa sana. Hebu tupe ule mtiririko kidogo, umekaaje?
Basi bwana, kisa hiki kidogo kinasikitisha kwa sababu ni kisa kirefu kilichobeba mambo mengi na makubwa. Kisa hiki kinaanza katika eneo moja la kutumwa kwenda kuomba chumvi kwa mama mmoja ambaye ni mama wa jirani na mama, wakiwa kama wao kama familia, lakini ni familia kama iliyojificha nyuma ya pazia. Kwa bahati mbaya sana, siku moja tulifanikiwa kutumwa tukiwa wawili.
Hiyo ilikuwa mwaka gani mzee wangu?
Huo ni mwaka 75,
Hapo ulikuwa na umri gani?
miaka 5,
Kwa hiki kisa ni cha miaka ukiwa na mtoto mdogo mwenye miaka 5.
miaka 5 ndio mkasa huu ulianzia pale.
Sawa mzee wangu, tuendelee.
Sikusahau kutokana na yale niliyoyakuta mbele ya safari hiyo ya kutumwa kwenye chumvi, kwa maana tulitumwa siku ya kwanza.
Chumvi.
Tulipotumwa, nyumba tuliyoenda mwenyeji wetu hatujamkuta siku ya kwanza. Siku ya pili hatujamkuta. Siku ya tatu, ambazo siku zinatofautiana, kwa maana baada ya leo kesho hamtumwi, mnatumwa kesho kutwa. Kesho kutwa tena hamkumkuta, mnatumwa kesho kutwa. Baada ya siku iliyofuata nikiwa peke yangu sasa, nikapewa sifa zote. Naomba uende pale kwa mama yako ukaombe tena chumvi. Baada ya pale, ile tukio kidogo likanipa hisia ambazo sikuzifahamu, lakini nilianza safari ya kwenda mwenyewe mpaka pale. Hakika huwezi kuamini yale niliyoyaona. Nimetumwa pale, nimefika pale, nimepisha hodi, hakuna mtu hodi, hakuna mtu hodi, hakuna mtu. Lakini kabla sijafika nimepewa onyo kuwa nikifika kama sijamkuta nisubiri. Kwa hiyo ikanibidi niwe na kusubiri. Na saa hiyo niko karibu na mlango wa nyumba na kuna mlango wa choo ambapo havijaachana mbali. Hakika huwezi kuamini, muda unavyosogea hakukuwa na mtu pale. Lakini maajabu ya Mungu, mama mwenye nyumba anatoka hewani anashuka.
Acha bana.
Hakika
Ilikuwaje?
alishuka ni ghafla, akaja ardhini na macho yalikuwa yanawaka,
Macho yanawaka.
macho yanawaka kama vile kaa la moto. Na alivyotua ardhini macho yalizima, na ghafla aliitika karibu.
Huyu mama ina maana alikuwa mshirikina au?
Sasa wewe yashangaa yale ninayokueleza, kwa maana wewe hukuwepo na mimi ndio nimeyashuhudia, na mimi ndio maana leo na miaka, hebu fikiria, nakueleza tukio la miaka 70, unajua mwaka wa 70 sio leo, hata wewe mwenyewe ulikuwa haupo
Kitambo sana.
kitambo sana. Nikakutana na nafsi yangu ikakutana na misukosuko pale, lakini kwa bahati nzuri naye wakati anashuka aliitika neno moja, karibu. Nikamwambia nimetumwa chumvi. Akaniambia mwambie sina, sijaenda sokoni. Nikamuitika haya, na mimi nilianza kugeuka na kurudi Nyuma na kuchukua njia, lakini nachukua njia nikiwa nimeshapatwa na mhemko kwa kile nilicho
Uoga.
Si uoga, kile nilichokiona. Kwa nini kwanza leo, juzi tumetumwa watatu, wawili. Juzi tumetumwa wawili. Tukaja tena wawili. Leo nimekuja peke yangu, naona maajabu ya sampuli hii. Je, walikuwa na malengo gani? Huyu na huyo alionituma. Hilo ndio swali nilikuwa najiuliza. Huyu alionituma na huyu walikuwa wana maana gani? Kwa hiyo inaonekana hawa lengo lao lilikuwa moja. Kwa hiyo acha nimfuate yule alionituma. Kwa sababu nilipofika pale sikuchelewa. Kwanza la kwanza nimempa habari. Nimefika, amesema chumvi hana. Lakini niliyoyaona sikumwambia. Lakini ilibidi nimfikishie ujumbe. Sasa siku chumvi sijapata, lakini pale kwenye ile nyumba usinitume tena. Kama eneo hili hakuna chumvi, heri tule bila chumvi. Na yule ni mama, hakunijibu chochote, hakuniuliza kwa nini usiende tena, kwa nini hutaki kwenda tena. Kimya. Kwa hiyo kilichofuata kutoka pale, baada ya siku ile, ile siku ilikuwa na amani. Sasa baada ya pale kilichofuata ni kipigo cha mtoto asiyosikia. Kwa hiyo umekosea, hujakosea, utapigwa. Na kipigo kile kilitembea kwa muda wa miaka miwili.
Acha bana.
75 hadi 77.
Unachezea tu.
Unachezea kichapo. Ukigeuka huko umechapa, ukigeuka huko, yani hata chochote kile kitakachotokea lazima upate. Lakini anyway, mtoto hana sehemu ya kukimbilia. Ukiwa mtoto kwa wazazi lazima ubaki pale. Safari ikaendelea. Hiyo hiyo 77 katikati tulipata safari moja. Tukasafiri mpaka kwao mama. Kwa bahati mbaya sana, tulivyofika siku ya tatu tulifukuzwa. Tulipofukuzwa na mjomba, tamka maneno makali kidogo, kwa sababu saizi kukuta mtu amekuta tukua watoto wawili. Akasema maneno mawili nafikiri ama matatu. Alisema hivi, nyinyi baba yenu maskini na nyinyi maskini, kwa hiyo mnataka kuleta maskini hapa. Kesho nitaleta nauli muende kwa
Rudi kwenu.
Rudi kwenu. Baba yenu, mama yenu akitaka kuja hapa atakuja peke yake,
pasipo nyie.
Pasipo nyie. Ambaye huyo ni mjomba anazaliwa na nani? Na mama.
Huyo naye ni mama anasema.
Ni mama naye huyo. Tukajua mama wote wameshakuwa nyoka. Huyu ni mama mkubwa, huyu ni mama wa kiume, huyu ni baba wa kike. Lakini wote inakuwa kuna tatizo. Lakini siku aliyozungumza hayo maneno hakutoa nauli. Kesho yake alileta nauli ambayo ilikuwa shilingi 5. Na wakati huo nauli ya kwenda kwetu ni shilingi 2, sio shilingi 5. Lakini alileta shilingi 5. Na kwa bahati mbaya tena wakati anakuja ametukuta sisi watoto. Katoa ile hela watoto, nauli hii hapa. Naomba kesho nisiwakute hapa. Na kwa wakati huo nilimshauri dadangu haraka sana. Nikamwambia sasa mama hayupo hapa na tushaambiwa kesho tusikutwe hapa na nauli tushapewa. Sasa hii hela tuifiche kwenye kona ya nyumba, halafu tumfuate mama shambani.
Ili kama kuna uwezekano aje afanye maandalizi kesho tusilale hapa. Na hakika tulitoka kidogo shambani mbali, lakini tulienda. Lakini kabla hatujafika katika eneo hilo, kukawa kuna kama kitu kama kona, ile njia unazunguka. Wakawa wana mbwa wale mama na bibi wana mbwa, halafu kuna manyani. Sasa wakati tunakupata kwenye huu mzunguko, mbwa amekatisha hapa katikati, mbwa akakutana na wale nyani, wakaanza kupamba. Sasa wakati wanapambana mbwa na nyani, mama na bibi sisi hatujawaona. Kwa hiyo sisi watoto kilichofuata ni kupiga kelele. Sasa wale wanashangaa, hawa wanaopiga kelele wanakwenda wapi? Hakika tukakutana. Mnakwenda wapi? Tulikuwa tunakufuata kwa sababu moja, tumeambiwa kesho tusipatikane pale. Kwa hiyo kesho tupeleke kwa baba. Kwa maana sasa ndio mmeamua kutufuata. Ngambia sasa tusinge kufuata ungejuaje hii habari? Basi tukafanikiwa kurudi mpaka nyumbani kwa bibi, tukalala. Kesho yake tukaandaliwa safari, tukarudishwa kijiji mahali tulipotokea. Kwa bahati mbaya tumefika kijijini, ni mambo kidogo yanasikitisha.
Pole sana.
Asante sana. Kufika nyumbani tumemkuta mzee kwenye mti kama huo hapo, amekaa nyuma ya huo mti. Kwa hiyo amekaa ile kumfikia tu mzee nikamwambia bana, tumefanikiwa kurudi, lakini safari hii ni ya huko sisi tena marufuku.
Tumeambiwa tusirudi.
Tusiambiwa tusikanyage huko. Kwa hiyo mzee, hata kama utalalia mboga tutakuwa pamoja. Hatutokuacha. Basi kuna dada moja pale akanyanyua neno moja ambalo hilo sitalisema, nitaliacha kama lilivyo. Naye akamfikishia nani? Akamfikishia baba. Likapokelewa maneno kama mangapi? Mawili tumekuja nayo kutoka. Mimi nimefikisha kwangu ujumbe na dada kafikisha kwake ujumbe. Basi 77 hiyo ikaenda hapo katikati. Kwa bahati nzuri mama akajifungua mtoto wa kike.
Naam, hii ni sehemu ya kwanza ya mkasa wa Babu, mzee maarufu sana Mianzini Arusha. Ametueleza tangia alipokuwa na umri wa miaka 5 alivyokutana na ule mama wa jirani ambaye alikuwa ni mchawi. Lakini baada ya kukutana na yule mama na kurudi nyumbani, vikwazo, adhabu kali kutoka kwa mama mzazi zikazidi kuendelea, na hatimaye Babu akaja akapelekwa shule na kuanza shule ya msingi. Lakini kule shule alikoenda, mama mzazi hataki Babu aendelee na shule. Usikose sehemu ya pili ya mkasa wa Babu. Yapi mengine atakayojiri? Kumbuka tu tumeishia baada ya kutoka shule, anamuona mama anageuza macho. Kitu gani kitajiri? Usiache kusubscribe. Hii ni Kiswahili TV.